Mtoto wa kishua huyo anapiga misele saa 12. Babake sharuka kamba ile pale, nimemaliza malori yangu yametulia delivered. Mwanangu anapiga misele. Saizi naitwa mshua shuleni. Babake mshua yule tajiri. Babake si Doto Magari yule. Anaweza yule. Eti leo mimi naambiwa naweza. Wasomi mna majungu. Kwa hiyo mnataka tusiweze. Hata hivi vibaskeli vya milioni 700,000 tuvishindwe jamani. Si watoto wanafanya mazoezi nyumbani Jumapili kama hivi. Oya, akiwa kwako Mikocheni huyo unajifanya eti anasoma shule ya milioni 100. Ada kwa mwezi si mwaka miezi 6. Mimi huyo ada yake ya mafungu mafungu 150,000, 70,000 mpaka inatimia. Lakini we mwenzangu nikikuangalia na kichogo chako, unaongopea. Yaani kwa nini mnajiendeshaga wasomi? Hivi kifikaga jioni vichwa vikuumeni. Yaani kama huyu saizi angekuwa Mbezi Beach au Mbezi Mwisho kule au Masaki, kikombe cha chai 25,000, wapi wala wapi. Shule yake anaosoma ada 70,000, umeungaunga ngaunga ngwa mwana imetimia 250,000. Imelipwa leo, ijalipwa leo, kesho kutwa imeongezewa, maisha yanaenda. Na anaongea lugha huyo kushinda hata wewe unaosoma shule za watu fudenke. Ni hatari maisha bwana, ukiafeki unapata shida sana. Ingekuwa mtu fudenke saizi huyo kwa mwezi shule analipiwa milioni 25 jamani. Hata mifugo ilishwi hivyo. Kwa mwezi huyo hata milioni 25 si kiwanja chanika hiyo, miguu 10 kwa 9. Alozidi miguu miwili na alozidi nusu eka. Jamani, hemu acheni kujiendesha mkikama baa yenu Mbezi Mwisho huko Masaki. Sijui Goba njia 4. Mwanangu mimi kwa miezi 6 anasoma sijui milioni wewe mwenyewe umepanga. Tena unakaa nyumba ya mtu fudenke au nyumba ya shirika. Acheni ujinga wenu huo. Baadaye ndo maana vichwa vinakuumeni mkikaa. Mwanangu mimi asomi shule ya bei yoyote. Nimelipa ada 160,000, 170,000, kimafungu milioni unalipa nusu nusu kwa awamu. Da, ni wasomi ujue ndo maana kila siku ugomvi wetu hauishi. Waongo sana, ndo maana mnakonda. Mungu kakupa elimu, kakupa Kiingereza, lakini unakuwa kama mshumaa. Kila siku unanywea kwa uongo. Yakumbukia jana wala ya mchana. Kwendeni zenu wasomi wa shamba nyinyi. Huyu anasoma shule ada 70,000 tu. Ukiungaunga paka kwa mwezi ukilipa nusu inatimia milioni. Lakini silipi kwa pamoja. Acheni ujinga. Eti mwanangu kwa mwezi analipa milioni 26. Wigi lenyewe linakushindwa, linafubaa. Kwenda kichogwe. Fanya mazoezi mwanangu, maisha ndo haya. Ukimaliza hapo uji wa ndimu, unakula zako mbilimbi, unaenda zako kusoma ndani. Mimi ndo maana nawapenda walimu na madokta. Basi dunia hii nawapenda walimu na madokta na wanasheria basi. Wanasheria, walimu, madokta ndo rafiki zangu mimi. Kwa sababu dokta time yote anaenda kunifanyia operation tumbo langu. Kwa hiyo lazima nimheshimu. Na walimu. Mwanangu anajua Kiingereza, mimi sijui chochote. Sasa sinabidi nimshukuru mwalimu hapa, nimpe hongera zake. Na sijai kuangalia madaftari yake. Lakini wewe ukirudi Masaki mwisho, Goba mwisho, njia 4 unajishaua. Leta madaftari niangalie umeandika nini. Mimi sijaenda kumuuliza daftari lake kaandika nini. Lakini ananisalimia. Daddy is a good if is good. Mwalimu ananiulizaga, what is my name Sudoto? Nashindwa kumjibu. Namshukuru mwalimu. Nimefanya mwanangu awe na maendeleo. Mimi naona maendeleo haya. Mwanangu anajua lugha ambayo mimi siijui. Si maendeleo haya. Piga kelele kwa walimu wasomi ni walimu tu basi, na wanasheria na madokta. Na piga kelele kwa wanasheria, piga kelele kwa walimu, piga kelele kwa madokta. Madokta wote piga kelele, big up madokta wote wa hospitali zote, big up. Walimu wote big up. Wanasheria wote big up. Nimemaliza. Wewe mwingine toka hapo na kichogo chako. Endelea kusoma.